Kwanza nianze na kusema karibuni sana Manispaa ya Morogoro na mjisikie mko nyumbani. Sisi ndio wakandarasi tunaotoa huduma katika manispaa hii ya Morogoro. Nafikiri maelezo mengi mlikuwa mmeyapata kutoka manispaa. Sisi tutaeleza tu machache, lakini kabla sijaanza kueleza chochote nianze kutambulisha baadhi ya stafu wa kwangu, nikianza na mimi mwenyewe. Mimi naitwa Michael Mtaita, ni meneja mwandamizi Kajenjere Trading Company Limited iliyo na makao yake makuu jijini Dar es Salaam. Lakini pia tunaye meneja wa kituo kwa maana ya zonal manager ambaye bahati mbaya ameitwa manispaa hayupo, lakini pia tunaye mhasibu wa kwetu yule pale anaitwa Happy. Tuko na afisa habari na mwendeshaji wa television yetu anaitwa Shyness, yuko na kamera hapo. Lakini tuko na supervisor kwenye upande wa garbage collection anaitwa Nashikale yule pale. Lakini pia tuko na maafisa wengine. Tunaye meneja anayesimamia masuala ya revenue collection anaitwa Oswin Mwaitete, lakini ameambatana na supervisor wa hiyo revenue collection Kasim, na maafisa wengine. Tunao masupervisor wengi pia, tunao mafundi. Hili ni eneo la halmashauri ya manispaa ya Morogoro, wametupatia sisi kama kwa ajili ya kutoa huduma kwenye hizi kata walizotupa kwa ajili ya kutoa hiyo huduma. Kwa hiyo hili eneo ni la kwao, sisi wametuhifadhi kwa sababu tunatoa huduma kwenye maeneo ya kwao. Manispaa ya Morogoro tunahudumu kwenye kata 12. Manispaa ya Morogoro ina kata 29. Sisi Kajenjere Trading Company tunahudumu kwenye kata 12 na masoko kwa sasa ni mawili. Soko la Chief Kingalu pamoja na soko la Mawenzi na Mji Mpya pia. Kwa hiyo ni masoko matatu. Kwa hiyo tunahudumu kwenye hayo masoko pamoja na hizi kata 12. Kwa hiyo ni moja kati ya kazi kubwa sana tunazozifanya manispaa ya Morogoro. Na hivi ni vifaa baadhi ya tunavyovifanyia kazi hapa manispaa ya Morogoro. Hizi ni compactor, lakini pia tunatumia pawatila, nyingine ziko kazini, lakini nyingine ndio kama iko hivi pale mnavyoiona. Na wafanyakazi wetu ni wale kule ambao ndio wanahusika na masuala ya kupakia taka. Lakini pia kwa manispaa ya Morogoro tunahudumu pia kwenye barabara baadhi, kwa maana kufagia mchanga na kusafisha mitaro kwenye hizo barabara nne zenye urefu wa kilomita 4. Ukianzia pale roundabout ya katikati ya mji hapo ya stendi ya zamani kuja hivi tuna kilomita 1 tunaishia hapo mbele. Lakini pia kwenda hivi Old Dar es Salaam tuna kilomita 1 pia. Alafu kuelekea kama unaenda Msamvu tuna kilomita 1, na kama unaelekea Sua iko kilomita 1. Kwa hiyo hizo kilomita 4 kwa mujibu wa mkataba wetu na manispaa ya Morogoro ndio tunahudumu kwenye hayo maeneo. Masoko manne, kilomita 4 za barabara na kata 12. Nafikiri mmepita kwenye baadhi ya kata na mmeona hali halisi ya usafi uliopo. Unaridhisha. Kwa ufupi, hizo ndio kazi ambazo tunazifanya manispaa ya Morogoro, lakini naamini mimi leo ni mara yangu ya pili ama ya tatu kuongea na ugeni huu. Nimeongea na nyinyi tukiwa Dar es Salaam, lakini mara ya pili japo sijapata fursa ya kuongea, aliongea mkurugenzi wangu, lakini pia mimi nilikuwepo. Kwa hiyo nafarijika sana leo pia tena kuona ugeni ule ule ambao tulikuwa tukiongea nao siku zote.
Asante sana naibu mstahiki meya manispaa ya Morogoro, kaimu mkurugenzi, waheshimiwa madiwani na watendaji wetu wale wa jiji, watendaji wa Morogoro. Mimi kwanza niseme ninashukuru tangia tumeingia kwenye manispaa ya Morogoro.
Kwa yale yote ambayo tulikuwa tukiyatarajia na tumekuwa tukiyaona kuanzia kwenye macho yetu, lakini mpaka tulivyoingia darasani na hatimaye sasa tumeamua kutembea kwa vitendo kujionea mambo mazuri ambayo yanafanyika Morogoro, yale yote ambayo yametupelekea sisi kutoka kule Zanzibar na kuja Morogoro. Sasa tumefikia pahala tunakwenda tunajiridhisha kwamba mambo yenu ni mazuri na ndio maana tukaja. Lakini pia kama haitoshi, leo sasa hii tumekuja kutembelea kwenye kampuni hii, kama alivyosema ndugu yetu pale manager kwamba hii ni mara yetu ya tatu, na hii yote inaonesha ni ufanisi wenu ule wa utendaji wa kazi, na ndio maana kila tunapokwenda kufanya ziara zetu tunakukuteni. Haya yanaonyesha kwamba mko vizuri katika maeneo haya ya kuhakikisha kwamba mnapoingia mikataba mnafanya kazi vizuri na wale wenzenu ambao mmefunga nao mikataba. Na sisi tulipenda sana, maana hata ile mara yetu ya pili ambapo tulikuja, basi tulivyotoka tulitoka na maazimio kwamba sasa tunakwenda kukaa na wenzetu kuhakikisha kwamba tuje tutoe fursa zitangazwe tenda na hatimaye mshinde ile tenda. Lakini kwa bahati mbaya sana niseme kwamba tuliondokewa na ile kampuni yetu ya Green West, lakini kuna mzalendo na mdau kutoka ndani ya Zanzibar ameomba tenda na amefanikiwa. Kwa hiyo kwa sasa tuna kampuni ile ya Vclean ndo tunaendelea nayo. Lakini hamu yetu ilikuwa tupate kampuni hii kwa sababu kila tunapokwenda tunakukuteni, na hatimaye tumekuja hapa Morogoro tumekuoneni. Mimi nikupongezeni kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, na tumeingia Morogoro tumeiona. Kila maeneo ambayo tumepita tumejiridhisha hali ya usafi iko vizuri, lakini kama haitoshi hata mandhari yenyewe ukiziangalia bustani zinakuridhisha. Lakini kubwa la zaidi tukaa tunajiuliza maswali, vipi mmeamudu masoko? Masoko nao yameonyesha katika hali nzuri. Kwa hiyo nikupongezeni sana, lakini pia turudi kuangalia swala zima la mashirikiano, tuwahamasishe wananchi wetu waweze kulipa ada, hatimaye na wao wapate zile pesa za kutendea kazi. Asanteni sana.